Happy New Year wapenzi watazamaji, bado mwaka ni mbichi, mwaka 2025. Sogea karibu ni wapakulie na kuandalia yale ambayo yametendeka. Nikope lako tusikio kwa dakika chache hivi tuweze kuyazungumza yale ambayo nimeweza kuyaangalia. Sijui tangia katiba ya mwaka 2010 ilipoweza kuanza kufanya kazi, hichi kiti cha unaibu rais kiko na mikosi yake. Hichi kiti cha deputy president kiko na mikosi yake. Yeyote yule ambaye anaingia pale, trust me, lazima kuna kukorobishana. And that is the fact. Simuliona William Ruto wakikorobishana na Uhuru Kenyatta, wakakorobishana mpaka na wanasiasa. Uhuru Kenyatta aliweza kuambiwa amuondoe William Ruto mamlakani, but Uhuru akaacha. Kama angemuimpeach William Ruto kutoka mamlakani, William Ruto sasa hivi angekuwa president, lakini akaacha. Hicho kitu kilisemwa juzi tu na Caleb Amisi kwamba waliambia Uhuru aimpeach William Ruto ndiposa Raila akae president. Tena angalia Gachagua aliingia pale, mikosi ikamuingilia William Ruto. Sasa yeye akachukua advice ya kumuondoa Gachagua mamlakani. Kindiki ameingia mamlakani, wapenzi watazamaji, hata mshahara wa miezi miwili bado hajapokea. Mikosi imeanza kumwandama na yeye. Hichi kiti cha unaibu rais kiko na mikosi yake, by the way. Let me tell you. Itafika mimi naona kipindi ambapo wananchi ama mwanasiasa ataweza akakataa kukuwa naibu rais wa mtu, sababu inaonekana kwamba kile cheo kipo na mikosi. Ninazungumza nini wapenzi watazamaji? Saa chache baada ya taarifa kutolewa kwamba Farouk Kibet, personal assistant wake William Ruto, aliweza kumpiga kofi, aliweza kumsaba kofi Kithure Kindiki upande wa Statehouse. Kindiki ameweza kukosekana kwenye event ambayo ilikuwa inaandaliwa upande wa Siaya County, Raila Odinga Stadium, mahala ambapo ile event ama ukipenda ile hafla iliweza kuwaleta pamoja Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni, Rais wa Kenya William Ruto pamoja na the former Prime Minister Raila Odinga alikuwa pale. So hao viongozi watatu ndio walikuwa. Kindiki was nowhere to be seen. According to the reliable, you know, I'm not speaking propaganda. No, I'm speaking what was from the ground. Sikiliza. Deputy President Kithure Kindiki was notably absent at the ongoing Piny Luo Cultural Festivals in Siaya County, despite being one of the key leaders expected at the event. I'm not speculating lies, no, and I cannot speculate lies, and I cannot speculate propaganda. I'm here to give you real updates. Tunaambiwa kwamba Kindiki aliweza kukosekana, hakuonekana, licha kwamba alikuwa ni mmoja wa viongozi ambao walikuwa wanasubiriwa upande wa Siaya County katika mkutano ambao ulikuwa unaitwa Piny Luo Cultural Festivals. Yaani kuna hafla ya kimziki ambayo ilikuwa inaendelea pale na wakaweza kuandaa na mechi ambapo niliweza kuona Kogalo wakisakata dimba pamoja na kikosi kutoka upande wa Uganda ambacho kiliweza kukuja na rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni. Na nielewa wapenzi watazamaji. The absence, that is now according to the reliable sources, the absence of Deputy President Kindiki raised eyebrows with the political analysts speculating over his non-attendance amid raising tensions within Kenya's political landscape. His absence follows a similar trend in previous high-profile events, which has prompted discussions on his relationship with the government. Nasikia wapenzi watazamaji, wananchi wameweza kujiuliza, hata wanasiasa wameweza kujiuliza, kwani ni nini ambacho kinaendelea? Mtu ambaye anaitwa Kindiki hivi karibuni aonekane na William Ruto pamoja. Let me tell you, anyone who works with William Ruto is like digging his own grave. William Ruto does not even listen to advisors. Wengine wanaweza wakasema eti kwamba oh, sijui hii ni propaganda ambayo imeweza kuundwa ndiposa Mlima Kenya waweze kumuonea Kithure Kindiki huruma, ndio waanze kumkubali warudi ndani ya serikali. Who told you that? Hata kipindi cha Gachagua alipokuwa matatizoni, si wengi walisema oh, sijui ni propaganda ili Gachagua aweze kukubalika maeneo ya Mlima Kenya. Watu walidhani hivyo, kidogo kidogo wakaona Gachagua ameenda nyumbani, ndio wakakuja kuamini kwamba maneno yalikuwa serious. Hata Gachagua yalianza hivi, nikwambie yalianza lini? There was a time Gachagua alikosekana wiki mzima aonekani, wiki mzima aonekani. Akaenda nyumbani kwake eneo la Mlima Kenya akatulia, Wamunyoro, inaitwa Wamunyoro Village, akatulia pale wiki mzima aonekani. Watu wakaanza kuuliza where is Rigathi Gachagua, where is Rigathi Gachagua? Ikakuja kubainika kwamba alinyimwa ndege ya kijeshi, kitu ambacho kilifanya Gachagua kile kipindi akafanya nini? Akaondoka, akaenda wapi? Akaenda Wamunyoro. Na nielewa penzi watazamaji, Gachagua alipotoka pale alisema kwamba wale ambao wanasema eti kwamba walikuwa wamekosana William Ruto, those were propagandas. Kumbe ilikuwa ni ukweli. Gachagua nao alikuwa anajaribu kukava, akasema oh, sijui alikuwa ameenda Mlima Kenya kumuombea William Ruto ndiye akuwe mtu mzuri. Kidogo kidogo si Gachagua akaondolewa mamlakani, ndio watu wakaamini kwamba ilikuwa ni ukweli. So even some bloggers ambao ni wake Kithure Kindiki, they are trying their best kusema oh, sijui Kindiki yuko nyumbani amepoa baada ya kufanya kazi nzito. Kazi gani nzito? Oh, sijui ako likizo. Bana, let me tell you, palipo na moshi hapakosi moto. Hicho ni kitu ambacho napaswa kujua. The moment Kindiki aliweza kuchukua kiti cha Rigathi Gachagua is the moment chaos started following Kindiki. You know, silence speaks louder than actions. Kindiki ni siku ngapi amekosekana? Despite some bloggers wanasema oh, sijui nini ni ukora. Hakuna ukora bwana. Hao watu hawaelewani. Ndoa kati ya Kindiki na Rigathi, Kindiki na William Ruto haitaenda mbali. They might even impeach him ama waweze kuacha ili William Ruto apate kura kidogo kutoka upande wa Mlima Kenya ambazo ninajua hatapata. Working with William Ruto is so dangerous. Nilikueleza Kindiki aliweza kusabwa kofi na aliweza kusabwa kofi na Farouk Kibet, kile ambacho kiliweza kusemekana kwamba alienda kupatana na William Ruto bila ya kufanya nini? Bila ya kupitia kwake. So yani wanasema eti kwamba kabla hujaweza kuona William Ruto Lazima uweze kupitia kwa Farouk Kibet, umuone kwanza, ndiposa uende kuona nani? Uende kuona William Ruto. Without passing through Farouk Kibet, hautakuwa umeweza kuelewana na State House. So ladies and gentlemen, niliweza kueleza kwamba Kindiki alikuwa amesabwa kofi na Farouk Kibet according to the reliable sources. Unajua nini wapenzi watazamaji? They won't tell you that. Hawawezi wakakueleza chochote. Farouk Kibet is more powerful than even DCI. Farouk Kibet is more powerful than even the deputy president. The rumors that Farouk Kibet and Kithure Kindiki had a fight are true. Actually, it wasn't a fight. Kindiki was slapped for meeting William Ruto without Farouk's permission. I'm told nobody enters State House without the clearance of Farouk. I'm also told Kimani Ichung'wah is not happy with how they are being treated in the house on the hill. Ndindi Nyoro was suspended 4 months ago and has not been to State House ever since. When Gachagua said that he was being mistreated by his juniors in State House, Kindiki thought he was looking for sympathy to be Mount Kenya's kingpin. Now, I'm told things are thick and he will likely to resign. So, mambo ni magumu, mambo ni machache. Mkijaribu kuendelea kudanganywa eti ho mambo hayajaharibika ndani ya hii serikali, working with William Ruto is like digging your own grave. Palipo na signs, kuna mambo ambayo yanaendelea. Palipo na moshi hapakosi moto. See you in the next video. God bless you. God bless Kenya. Asanteni sana.